Habari za Alhamisi ya Mei 19, 2016. Karibu ndani ya Clouds Habari. Tutaangazia mengi ndani ya Habari Tanzania, Mwewe, habari kimataifa, uchumi zoni na James Tupatupa atakupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Ndani ya Habari Tanzania tunaanza kwa taarifa ya majonzi hivi, ambapo machozi huwa hayatoki tu hivi hivi. Ndio maana kuna usemi usemao ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Na kwa takriban siku 3 mfululizo kuanzia leo tutakuwa tunakuletea simulizi tuliyoipa jina la Machozi ya Binti wa Dumila. Si kitabu, ni simulizi tu ikiangazia tukio la binti mmoja kuingiliwa kinguvu na wanaume wawili na kisha kurekodiwa mkanda wa picha ama video. Marina Robert amefuatilia tukio hilo na simulizi hii inasomwa na Sofia Kesi.
Binadamu tumeumbwa na moyo unaodundadunda mithili ya mshale wa sekunde kuonyesha maisha yetu yanaendelea. Lakini moyo huo unapoumizwa kwa matendo ya binadamu mwenzako, maumivu yake huwa yanachoma mithili ya moto. Tukio la msichana huyu mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Dumila mkoani Morogoro, kuingiliwa kwa nguvu na vijana wawili ambao ni wapenzi wake wa zamani na kisha kurekodiwa video bado linatiririsha machozi machoni mwa binti huyu. Clouds TV imemtembelea nyumbani kwake Dumila mkoani humo, ambapo anasimulia jinsi alivyopigiwa simu na kuitwa katika nyumba hiyo ya wageni.
Tulikuwa tunaongea tu mazungumzo ya kawaida. Mwisho wake tukafikia hatua ya kutoana nguo. Kisha hapo alinyanyuka akiniacha mimi nikiwa kitandani. Akaenda akafungua mlango. Ingawa ule mlango haukugongwa wala hakupigiwa hodi na wala hakupigiwa simu kwamba afungue mlango.
Mara baada ya vijana hao kuingia ndani wakiwa na silaha, nini kinaendelea?
Alipofika pale alikuwa ameshika kisu pamoja na simu. Akasema kwamba hapo ulipokaa kaa hivyo hivyo, sitaki nisikie unapiga kelele wala unaongea. Umeona? Mimi nikamuuliza kwani nimekufanyia kosa gani mpaka mnataka kufanya hivyo mlivyopanga? Akaniambia kosa hili utakuja kulijua baadaye. Ndipo akanilazimu kufanya mapenzi na Zuberi huku yeye akichukua move kamera.
Mara baada ya vijana hao kufanya ukatili huo, binti huyo anaelezea namna alivyoweza kumudu kutoka nje ya nyumba hiyo ya kulala wageni.
Wakati nikiwa natoka nje nilipishana na mwenye guest. Mimi nikiwa nalia, alishangaa, alishindwa kuniuliza kwa sababu yule Idi alikuwa ananitoa mimi getini. Kisha akaniuliza kwamba baada ya kufika getini akaniuliza kwamba akaniambia kwamba nakwambia hivi, naomba hapo utoe mguu wako moja kwa moja mpaka nyumbani kwenu. Sihitaji kusikia kwa mtu wowote au kumetoa taarifa kituoni.
Huu ni mwanzo tu wa simulizi hii ya kusikitisha ya machozi ya binti wa Dumila, ambaye kila anapokumbuka tukio alilofanyiwa hushindwa kuyazuia machozi machoni mwake. Mama mzazi wa binti huyo anazungumziaje tukio hili? Mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala wageni, je, ana lipi la kutuambia? Usikose Clouds TV Habari kesho kwa mwendelezo wa simulizi hii.
Dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Dunia haina.
Naam, Machozi ya Binti wa Dumila. Tutaendelea na simulizi hii. Hebu bado tuangazie ndani ya vitendo hivi vivyo ukatili vinazidi kushamiri. Watu wasiofahamika wamevamia msikiti mmoja uliopo mtaa wa Utemini, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza na kufanya vitendo vya mauaji kwa watu watatu. Sara Onesmo kutoka jijini Mwanza ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Ni majira ya saa 2:30 usiku wa kuamkia leo katika msikiti huu wa Rahman uliopo mtaa Utemini, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza. Kama kawaida, waumini wa dini ya Kiislamu hukusanyika muda huo wa saa 2 kwa ajili ya kufanya ibada ya swala ya Isha, ambapo katikati ya ibada watu wasiozidi 15 wakiwa wamevalia mavazi ya kuficha uso wakiwa na silaha mbalimbali waliingia katika msikiti huo na kufanya mauaji ya kinyama. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi anathibitisha kutokea kwa tukio hilo la kusikitisha.
Na walivyoingia pale walizima taa na wakawa wamesema kwamba wanawaambia wale waumini kwamba kwa nini mnaswali wakati wenzenu au wenzetu wamekamatwa na wanashikiliwa na polisi. Na hapo hapo wakaanza Mapanga yao kwa kuwakata.
Hali ya simanzi imetawala kwa mashuhuda wa tukio hilo, majirani na familia walizopoteza ndugu zao katika tukio hilo, na hapa wanaeleza.
Tulikuwa tumepanga safu, wale watu wakaingia wamevaa ninja usoni, lakini kilichofuatia nadhani tulianza kupigwa mapanga. Huyo ndugu yangu ambaye ni Bwana Rajabu alipigwa panga akaniangukia chini pale nilipokuwa nimelala.
Mohamed Bala ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, amesema wao hawaungi mkono na wapo tayari kushirikiana na serikali kutokomeza makundi hayo.
Sisi hatuungi mkono na sisi tuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha genge hili linapotea, wala hatutaogopa kwa sababu kufa ni jambo la kawaida.
Ni tukio lililomwacha kila mkazi wa eneo hilo na Watanzania kwa ujumla katika sitofahamu, huku maswali mengi yakikosa majibu. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unawapa pole wote waliojeruhiwa katika tukio hilo, na Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amin.
Naam, tukiachana na mkasa huo wa kusikitisha jijini Mwanza, tuazame ndani ya habari katika jiji la Dar es Salaam. Wakazi waishio eneo la Ubungo Maziwa jijini humo wametawaliwa na hofu kubwa kutokana na baadhi ya makazi kubomoka na mengine kuwa hatarini baada ya kufuatwa na bonde lililo eneo hilo. Ntibashima Edward amefika eneo hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Bonde hili lililoko eneo la Ubungo Maziwa, awali watu walipita kwa kuruka na miguu, lakini sasa limeondoka na nyumba sita. Kwa sasa hofu kubwa imetanda kwa wakazi wa eneo hilo kutokana na bonde kuendelea kufuata makazi yao, huku wakihofia bomoa bomoa. Mzee George Kilimo ni miongoni mwa wakazi ambao nyumba zao ziko hatarini kubomoka, na hapa anaeleza namna bonde hilo lilivyoanza.
Hapa palikuwa ni sehemu nzuri tu, palikuwa na kamto kadogo sana kanapita kule.
Lakini je, ni hatua gani zimechukuliwa hadi sasa katika kulipatia ufumbuzi tatizo hilo?
Tukapeleka habari hizi halmashauri, mkurugenzi analijua, mbunge wetu tangu wabunge wa mwanzo analijua hili.
Sasa sisi tulikuwa tunaomba jamani, serikali itufikirie kutujengea mawe. Mawe nafikiri yatasaidia sana kuzuia mmomonyoko huu wa ardhi.
Lakini je, sheria inawatazamaje wale waliofuatwa na bonde?
Wale wanaofuatwa na bonde ikihakikiwa wanakuwa hawana kosa, ni kosa la mto au mazingira. Tunasema hizo ni impact za mazingira, kama mto umemfuata mtu.
Bila shaka tutaendelea kuangazia mkasa huo wa bonde kufuata makazi ya baadhi ya wakazi wa eneo la Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam. Sasa tumwendee Swahiba Mwewe kama kawaida yake, jicho lake kutoka mbali angani ni kuangalia huku na kule. Leo Mwewe kaelekea wapi?
Ehe, sasa ugomvi kati ya Mwewe na manispaa ya Ilala umekwisha, umekwisha kabisa, haupo tena, maana bango limerudi. Mwewe anawapongeza manispaa ya Ilala kwa kulirudisha bango. Sasa mambo safi, bango limependeza, sasa munajulikana mulipo, mambo shwari. Ona maandishi hayo, umeona eh? Yanapendeza. Ndugu zangu, hivi ndivyo anavyopenda Mwewe. Manispaa ya Ilala, nyinyi ni wakubwa, wakubwa nyie. Sasa mambo yenu yanatakiwa yawe ya kikubwa kikubwa hivi. Kwa ufupi, nyinyi ni watoto wa mjini. Kila ofisi kubwa iko kwenye manispaa yenu. Sasa kibango gani hiki mulichokuwa nacho siku zile mbili tatu ambazo Mwewe aliwachapa? Mambo mengine Mwewe akiwa anawaonyesha, msimchukie, hayajengi, yanabomoa, hayapendezi. Sasa angalieni bango hilo barabara, hili ndilo bango mnalostahili. Basi leo Mwewe hana mengi, bango limerudi, munajulikana sasa muko wapi, na Mwewe yeye atakuja kuwatembelea. Kwa leo anaruka zake huyo.
Mwewe simpige mawe, mwewe kazi yake hiyo kuhakikisha kwamba jamii inaishi katika mazingira bora. Tukirejea ni habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.